Yes, usiku wa kuamkia leo, taarifa za kifo cha mwanamuziki ama King wa Amapiano kutoka nchini South Africa, Coastatitch, ambaye taarifa zimeripotiwa kutoka jijini Johannesburg nchini South Africa kupoteza maisha ama taarifa za kifo chake mara tu baada ya kuanguka stejini ghafla. Tatizo kwa habari ambazo zimetrendi na zimechukua nafasi zaidi, unaambiwa tatizo ni taarifa zinasema kwamba alikuwa na ugonjwa wa moyo ama ugonjwa wa kifafa. Coastatitch kutoka msanii kutoka South Africa, pia na mwanasiasa maarufu kutoka nchini South Africa na mbunge pia wa chama cha EFF Julius Malema ameonyesha majonzi makubwa kupitia ukurasa wake wa Twitter moja kwa moja. Lakini pia ukiachana na story ya Julius Malema, pia za Sound City pia wameshare taarifa za kifo cha Coastatitch, mwanamuziki huyu kutoka South Africa. Lakini nchini Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao pia wameonyesha majonzi makubwa kama Nandy, Ommy Dimpoz, Stamina na blog tofauti tofauti nchini Tanzania zimeripoti taarifa za kifo chake Coastatitch. Ikumbukwe mwanamuziki huyu Coastatitch amefanya music ama ameshirikiana, I mean collaboration na wasanii nchini Tanzania kama Diamond Platnumz, ngoma ya Superstar mapiano fulani vya kubang bang ambayo ilichukua nafasi zaidi nchini Tanzania na kwenye viunga vyake kule South Africa kwa Madiba. Lakini pia ukiachana na ngoma Diamond Platnumz amefanya pia na ngoma ya Mbosso Khan Mushedere, ngoma inaenda kwa jina la Moyo, ni ngoma fulani vya amazing na yenyewe ilichukua nafasi zaidi nchini Tanzania na South Africa na duniani kwa ujumla. Ya, ikumbukwe ngoma ya Moyo ilitolewa takriban miezi 7 imepita, lakini ngoma ya Superstar ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz ni takriban imeachiwa Oktoba 2022. Coastatitch ni mwanamuziki ambaye amefanya fresh kabisa na mahojiano mengi sana kwenye media tofauti nchini Tanzania. Nasema kwamba rest in peace, rest well my brother Coastatitch, sababu taarifa za kifo chako zimewashtua wengi. Na kama hujapata fresh kabisa, taarifa zimeripotiwa usiku wa kuamkia leo hii akiwa anatumbuiza stejini kwenye show ambayo ilihusisha wasanii mbalimbali kule South Africa kwa Madiba moja kwa moja. Taarifa za kifo chake watu wengi zimewagusa kama wasanii wengi kule South Africa, na ikumbukwe South Africa wanapitia majonzi makubwa, haijapita hata miezi kadhaa mara tu baada ya kuripotiwa taarifa za kifo cha AKA. Pia ni mwanamuziki kutoka South Africa ambaye pia alifanya vibao ama ngoma collaboration na wasanii nchini Tanzania kama Joh Makini, Diamond Platnumz. Pia ameshirikiana fresh kabisa na wasanii, pia ameonyesha performance nzuri na wasanii wa South Africa moja kwa moja. Je, industry ya music South Africa kwamba watu wanapitia majonzi kabisa, lakini rest in peace all genius. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe.